Katika masuala ya uchaguzi, mtazamaji, ni kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kwamba liwe liwalo atakuwa debeni katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Kama njia moja ya kujiimarisha katika safu hiyo, Kalonzo na viongozi wengine wa upinzani wametilia shaka uhuru wa uongozi wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC utakaoteuliwa. Viongozi hao wamesema wana uhakika kwamba mkono wa serikali umo ndani katika kudhibiti utendakazi wa IEBC, anavyotuarifu mwanahabari wetu Hemedi Abdalla.
Tayari macho yake yanaangazia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na leo ametangaza msimamo, pengine kupasisha ujumbe kwamba ananguruma kwenye upinzani.
Ruto must even himself knows jina ya Kalonzo itakuwa kwa ballot paper, ya Ruto itakuwa kwa ballot paper, for the avoidance of doubt. Safari hii ni ukombozi wa Kenya.
Ila moja kati ya makali ya upinzani katika safari hii ni kupiga msasa mstakabali wa tume ya IEBC.
We have seen very deliberate efforts by Bwana Ruto and his regime to hijack this process to ensure they get a Ruto-friendly IEBC and leadership.
Upinzani pia unasema kuna mbinu za kiujanja zinazotumiwa na Kenya Kwanza kuweka makamishna wa IEBC kwa mapendeleo.
We've seen the leakages of certain names, their preferred candidates, and the shaping of the thinking on who should be the next IEBC chair. They are obviously looking for another Chebukati.
Wanasema sasa Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua na miamba wengine wa kisasa wamerudi na katu hakuna rais atakayetawala kwa miaka 10 tena.
The election that is coming is going to be a historic election. It's going to be the first election where a Kenyan president becomes a one-term president. And we are determined to unite as the opposition. Right here at Chui House on 27th of January, we began the journey. We were with our brother Malala, we were with our brother Riggy G, we were with our brother Kalonzo Musyoka and many others. We are very pleased that this week our brother Fred Matiang'i will be joining us. And from next week, you are going to see a stronger opposition.
Mwaka wa 2027 si mbali, na hii ni ishara kwamba tayari siasa zimeanza kupamba moto. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.